Alikiba hii leo amezua gumzo katika mtandao wa kijamii hasa Twitter mara baada ya kuweka tweet ambayo inaendana na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii. Kumbuka hivi karibuni tovuti moja huko nchini Nigeria ambao wao wanasema ni kwa mujibu wa Forbes wakimweka Diamond katika nafasi ya 28 katika matajiri wanaongoza kwa upande wa wanamuziki hapa barani Afrika. Sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba Diamond alipinga kwamba yeye ana utajiri uliozidi kile ambacho amekiandika katika wavuti hiyo ya huko nchini Nigeria, na kukawa na mijadala mbalimbali juu ya wasanii wanaongoza kwa upande wa hela, huku Diamond akiaminisha watu kwamba ana hela kuliko wasanii wengi barani Afrika. Sasa kutokana na hiki ambacho amekiandika Alikiba, wengi wamekioanisha kama ni moja ya dongo lililokwenda kwa Diamond hii leo. Alikiba ameandika katika Twitter, Sadala, nisikilize, kati ya watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametanga, bila shaka alikuwa anamaanisha ametangaza ana hela akaandikwa Facebook ama FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre, akiliweka neno hilo katika mabano. Sasa wengi wameweza kuainisha hiki ambacho amekiandika Alikiba na kile ambacho Diamond Platnumz anakilalamikia hivi sasa, akiaminisha kwa watu kwamba ana hela au ana utajiri mkubwa tofauti na waliotangaza katika jarida hilo la Nigeria. Sasa Diva baada ya kuona ujumbe huo akauchukua ujumbe huo wa Alikiba katika Twitter na kuweka katika Instagram yake account na kuandika, hizi hela zinaumiza sana watu, sijui kwa nini watu wanaumia na hizi hela, tutafute hela vijana, finally uzeeni. Sijaelewa hii tweet, alielewa please atuambie maana yake nini jamani, njooni, akisema Diva. Na wengi wakikomenti hapo, wengine wakisema kwamba mziki umemshinda Alikiba, amegeukia majungu kama sosi 12 akiandika hivyo, kwani katajwa mtu machawa bana, Fami akiuliza hivyo. Tom Chua yeye ameandika katika ukurasa wa Diva akikomenti, kwani ule msamiati wa Kigagula uliolewaga? Kidi yeye anasema umepata mdahalo. Ngoni Baba Shop anasema Ali kama Ali hatimaye ameingia katika mipasho sasa baada ya mziki kushindikana kwake. Migi sasa kama hujaelewa umejuaje ni hela zinaumiza watu dada, akiandika hivyo, na wengi wakiandika hapa katika post hiyo aliyoweka Diva. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika Alikiba? Usisahau kucomment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.